Za hapa katika kijiwe hiki cha Chamanzi, wenyewe wanapenda kupaita Sudani, eh? Wanapaita Sudani, Mwembeni Sudani hapa. Bwana, hapo jana tumeshuhudia mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars wameweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, mabao ya Feisal Salum Abdallah Fei Toto Zanzibar Finance pamoja na Simon Happygod Msuva yameitakatisha vizuri kikosi cha timu ya taifa na kufikisha alama 7. Unaiona ikifuzu katika michuano ya AFCON 2025 pale Morocco?
Sadakta, jina naitwa Mkude na ni Mtanzania halisi. Kufuzu ni swala kama kifo na mwanadamu.
Eh?
Pale ndo kwa marehemu Mkapa. Ule uwanja shamba la bibi, sasa tumerudi nyuma tunaita kwa Mkapa. Atoki mtu blaza.
Eh?
Atoki mtu blaza. Goli la mama pale muhimu.
Pale katika uwanja ule.
Yaani uwanja ule Gine atake asitake. Japo kule uwani kule kuna mtu mmoja ataniuma lakini atapasuka kamala.
Eh?
Atapasuka tu kwa sababu tuna lengo moja tu la Stars kufuzu. 2025 AFCON.
Ushindi pekee ndo unaweza kuipeleka timu ya taifa ya Tanzania katika michuano ya AFCON. Mechi ya kwanza kama unakumbuka, Guinea waliweza kufungwa mabao 2-1 katika ardhi yao ya nyumbani. Unadhani Stars wanaweza kuifanya hivyo wakiwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa? Lihali katika uwanja huo huo Stars wameonekana hawana matokeo mazuri katika siku za hivi karibuni wakiwa wanautumia uwanja wa nyumbani.
Zile zana, yani zana tumeshazitengeneza kuhisi, lakini tumeshabadilika huko. Kwa sababu nyuma tuna mtu, tuna Dr. Samia Suluhu Hassan, ni mwanamichezo, hatuwezi kumwangusha.
Eh?
Kama kawaambia vijana kuna milioni 500. Mimi sina hata 100 lakini tunafuzu.
Eh?
100 mimi sina ya kuwapa vijana, lakini nasema milioni 500 hiyo niko nyuma yao. Kwa kushika paka kuku pale tunafuzu blaza.
Kwa hiyo unaona Stars inafuzu hapo.
Yaani 100 kwa 100. Goli la mama watoto watachukua na 500 watachukua. Yaani waziri wa fedha aishike tu hela ya watoto, aishike tu hela ya watoto mwandishi. Aishike kabisa, tunafuzu. Tena kwa kiwango ni ushindi tu. Sare hatuendi, tukifungwa hatuendi. Kwa hiyo tunataka matokeo moja, mpira una matokeo matatu. Lakini tunatumia tukio hilo la ushindi.
Moja tu.
Kwa hiyo Watanzania wote dua zetu na sala. Tuache pale, huku nyuma kuna Diala, huku kuna nani?
Kamara.
Kamara, tunafuzu. Lengo moja kufuzu.
Umezungumzia Kamara, umeona ubora wake hapo jana?
Nimeuona kwa wasiojua.
Eh?
Mi wangu ule namjua. Nilimjaribu tu hapa kidogo na watoto wa Tanga hapa. Nimemuona. Kwa hiyo vijana wangu hapo nitawaagiza vile vile.
Ha?
Yale yale yaliyotokea kule na huku yatatokea. Kama kilichomnyima kanga kwenye shingo manyoya, Kamara Afcon haendi.
Eh?
Hawezi kwenda wakati hapa mimi na Manula.
Ah, mjomba.
Na Koplo anaitwa Baka Blaza, unapomuelezea huyo sema ndo anacheza klabu inaniuma kidogo, lakini anajua.
Eh?
Anajua.
Ibrahim Bacca
Fundi mmoja wa mpira Koplo.
anacheza?
Klabu inaniuma, lakini ndo nifanyeje? Na ndo kadri ya uwezo tunazunguka hapo baada ya kumaliza Stars. Kilio kinakuja.
Eh bwana, kuitwa kwa Simon Happygod Msuva na kuweza kuandikia Taifa Stars bao la uongozi katika mchezo wa jana, pengine hii inatoa tashiria ya namna gani haswa, kwa sababu katika kipindi cha nyuma hakuwezwa kuitwa, lakini hapo jana ameonekana ameitwa na amefanya kile ambacho aliwaahidi wa Tanzania kwamba tunakwenda kushinda katika mchezo wa ugenini.
Na ile ndio tunasema kila kijiji hakikosi wazee. Na ndicho kilio chetu kikubwa kilikuwa kwa Morocco. Kama alikuwa anatusikia kila media, kila simu tulikuwa tunampelekea kwake. Msuva hata asiwe na timu, Taifa Stars anacheza.
Eh?
Tulilia sana na katusikiliza. Tunashukuru kocha wetu amemleta na alichokileta na hajatuangusha kijana wetu. Kama ulivyoona kile kichwa kinapigwaga Ulaya blaza. Kile kichwa niliwahi kushuhudia kipindi Drogba anacheza. Lakini jana nimekiona kwa awamu nyingine Stars kwa watu wanafanya balaa.
Lakini nyumbani
Nyumbani si ndo zana, lakini tumeshabadilika huko sasa. Tumeomba serikali watugee uwanja, waiamini kamati zile ambazo kama anakuja mtu atoki. Akiwa kwenye klabu ya Simba atoki, akiwa kwenye klabu ya Yanga atoki. Kamati zetu tuzitumie na tuziamini.
Kamati za roho mbaya Bwana, tutoke huko kwenye kikosi cha timu ya taifa turudi huku sasa kwenye ligi zetu za nyumbani.
Hizo ndo kamati za roho mbaya blaza.
Simba na Young Africans. Mnyama Simba anaingia mawindoni kwenda kusaka alama 3 katika mkoa wa Mwanza dhidi ya Pamba Jiji. Alama 3 kwa Simba Sports Club unaiona inawezekana kuchukuliwa na kwenda kutengeneza mazingira mazuri katika mwenendo mzima na mbio za ligi kuu Tanzania bara?
Bila ubishi. Mwaka huu wangu. Huu mwaka wangu nimeteseka, lakini mwaka huu wangu. Matokeo ya kwanza tushayaona. Blaza hayupo.
Yaani kiombe brother unakoshaelewa? Brother hayupo. Na kama nilivyokuambia siku zile, ukitaka kuua paka lazima umpe jina baya. Sasa hivi wanaambia mzee wa shisha, sijui mzee wa mirungi. Leo hii wakati alikuwa anapiga watu 5 hapo kwenye shamba la watu. Hapo alikuwa anapiga watu 5 5 na tulikuwa tunacheka katika hii Sudani pa area. Tukikaa shuleni tulikuwa hatuna tabu hapa. Lakini nilikwambia ukitaka kuua paka mpe jina baya. Sasa hivi kaambia mzee wa shisha. Sasa namtaka Mjerumani.
Unamtaka?
Huyu Mjerumani mashine. Sasa Mjerumani namtaka. Mimi namsauzi brother.
Anaobonda.
Mimi namsauzi brother.
Mjerumani anaobonda.
Nimesema hivi, mimi nina chai ya wena hapo. Uoga wa Mtanzania ni maskini wake mwenyewe, ataona 10,000 kwenye mabango mpaka anaondoka kaburini. Serious nakwambia. Nataka ligi yangu.
Kwa hiyo yule Mjerumani yule ataona?
Yaani Mjerumani advertise ya kwanza kwanza namuonyesha tarehe 22. Kuwa hiki ndio kikosi cha Simba Sports.
Na hapa kinakuwa kijakamilika bado.
Yaani hapo Simba mimi sio kama wenzangu, hakikosa koplo tayari. Mimi wote watoke. Sasa Manula kama unavyoona adaki, lakini kwenye timu ya taifa mwanzo mwisho. Kwa hiyo mimi nina watu. Lile neno nina watu walikuwa wanaitumia mzee wetu kule, alikosea upande alokuwepo. Huku ndo kuna watu.
Huku ndo kuna watu.
Brother, timu nilikuwa na wazee ile. Niliwahi kupigwa 5 na jirani. Na bahati nzuri wao ndio walioniamsha, nimekupiga 5 na wazee. Mimi napiga chini wale watano kawachukua, uliona kilichotokea na Taola hapo nyuki. Wale wale gari zimenoki. Gari zimenoki.
Na vijana wa lamba lamba.
Chama mimi namjua, ana akili za watu 9 akiwa kwenye box, lakini siku kwa peke yake pale. Ndio maana nimesema mimi tipu natembea naye kama alivyokuwa anatembea yeye kwangu. Mimi alipokuwa ananipitia nilikuwa napajua. Chama ana akili za watu 9 akiwa kwenye box. Lakini alivyoenda mtaani huko, sasa hivi yuko peke yake brother. Peke yake kaka. Serious.
Kwa hiyo yule Chama yule sio huyu tena.
Yule sasa hivi Buyunzi baada ya Chama sasa Buyunzi. Maana kuna Buyunzi na Chama. Chama alivyokuwa Simba Sports. Yuko kule Buyunzi shilingi 50 ukimtuma mtoto anakuletea. Hamna Chama tena.
Kuna nani sasa kule? Kama Chama hayupo.
Nasema hivi, Chama wakati yuko Simba ndo Chama.
Sasa hizi
Akaitwa Mwamba wa Lusaka. Sasa hivi Triple C.
Triple C.
Sasa hivi hamna kazi. Huku kuna Ateba.
Mbida.
Unavyomuelezea huyo mtoto mpaka anapata shida yani. Yaani sijui niwapangie kikosi gani. Na ndio maana niliwauliza, mimi nimepoteza mchezo na Yanga Afrika lakini sijafungwa na Yanga Afrika. Striker wake alonifunga nani? Ila sheria ya mpira is okay, kapata pointi 3, turudi tena.
Kwa hiyo mnakubali Simba mlifungwa na nani sasa? Kama mkufungwa.
Kevin Kijiri plus. Kevin mwandishi. Na sio kama nifunga kataka. Katika production watu wanasema hivi. Yaani siku zote wanasema ukiona moshi hapo pana moto unawaka. Natoka siku hiyo wenyewe wameona. Mimi najua wanapopita. Bahati nzuri msemaji wao alinistua. Alivyowaambia tu saa 9 usiku nimepata matokeo ya kumfunga mnyama, nililala nikaamka da. Nikafikiria nikaona okay. Na mimi nikasema yes, aliniambia mechi 5 sishindi.
Na ikatokea.
Na yeye imetokea kweli. Mimi mechi ya 5 mimi na sare pale na Coastal Union. Mimi nikapita na mkubwa mwenzangu Azam. Nikamwambia funga milango yote apite hapo nyumba yako, anapitaje mlango mwingine huyu? Akafunga kweli moko. Nikarudi nikamwambia Azam anakuja Tabora, huyu hapa atalala tu, anamuona anamuweza. Huyo nyuki akumbatiwe ndugu yangu. Nyuki akumbatiwe, inuliwa asali sio nyuki. Inuliwa asali sio nyuki.
Nini kikatokea?
Nimekwenda pale kala tatu. Mwisho wa picha saizi ninavyokuambia brother mwenye kipala kama mimi hayupo. Yuko kwao si wapi Gamondi. Wenyewe wanajua si anapatikana nchi gani. Hayupo saizi ninavyokuambia. Hata utafute na darubini umuone.
Yule Gamondi Master.
Master si ndio hiyo sasa, master kakutana na nyuki akumbatiwi. Mimi nimemtumia nikamwambia lage mkubwa mwenzako unapata tabu. Kweli uko Tabora lakini tunafanyaje? Kaniambia nawaleta vijana wapokeeni, tumewapokea. Na kilichotokea umeona. Kile mechi ya 6 si ya 7 chali.
Mashabiki wengi sasa wa Young Africans wanachokidai wao ya kwamba kufungwa na Azam na Tabora si shida, ila wewe wakilala wakiamka, hata kesho ukiingiza timu we chuma unakula tu.
Ndio. Mimi nimesema hivi, sio Chamazi, sio KMC. Hata usiku waniamshe na marefali naweza nikawapangia katikati, asimame engineer pembeni awe huyu nani makamu wa rais Arafati, kule pembeni kule hata awe CEO wao. Mimi hawanifungi tena. Yaani ile ndio tuondoke na ile ya Kevin Kijiri ndio ya mwisho kushangilia. Yaani ile ya Kevin waendelee tu ile. Wapate, yaani ile ndio pointi zao tatu. Si inakuja mwenyeji yeye nyumbani kwake pale kwa marehemu Mkapa. Tutatafutana tena.
Utamweza?
Napiga asubuhi tujua kali.
Yaani mapema.
Mwamba kwanza kaingia alafu anawaambia sitaki ulevi, mtawaweza? Shisha hakuna kwa Mwamba.
Hilo ndio kubwa, kama shisha hakuna labda baa zifungwe. Baa labda zifungwe kwa sababu walichobugi wale walikuwa wananitesa mimi ndio wamechukua wao. Mkude ndio Sterling. Chama ndo kama unavyojua blaza. Kule wanakunywa nyeusi, huku kuna bia. Zambia bia mtihani. Bia anakunywa mkubwa kule, kama hapa labda mnamna mkuu wa mkoa. Lakini sasa kaja huku bia kazikuta cheka.
Basi umemuona Mwamba kaingia katambulishwa tu. Kauli yake akamwambia mimi sitahitaji walevi kwenye timu yangu.
Ndio.
Baada ya kuona zile picha watu wako kule wanakunywa shisha, wanafanya hiki, wanafanya hiki, Mwamba akawaambia sitaki walevi kwenye timu yangu. Kwa hiyo zile biashara ambazo mlizokuwa mnaona watu wanakunywa shisha, watu sijui yuko na dada yetu anafanya hiki, watu sijui yuko na hiki, Mwamba anataka boli litembee. Mtawaweza?
Asubuhi tu. Ndio maana nilirudia tena kusema askari anayezuia rushwa suruali yake isiyo na mifuko brother. Ili uzuie rushwa suruali yako isiyo na mifuko, kazi ya mfuko mmoja tu kuweka fedha basi. Simu imeitwa ya mkononi sio ya mfukoni. Kwa hiyo mfuko kazi yake ni
Unatunza vitu.
Sasa kama bia hazijafungwa ba, yeye atasemaje azuie pombe?
Kama upewi nafasi ya kwenda.
Asili ya Tanzania, mechi kesho kutwa ndo tunakaa kambini. Mechi mwezi ujao kila mtu yuko nyumbani, walevi wanaendelea tu. Na wasipokunywa ndo watakuwa na alosto, bora wanywe. Yaani wakikutana na mimi bora wale bia kuliko, na nikiona wajanywa mimi jukwani nazionyesha hivi. Mkude akiona mate anamtoka. Basi brother mimi kule atebaka. Chama akiona bia tu unafungua na iwe kama ile champagne. Wa wanachezea Kilimanjaro. Mimi kule kama unakuja kusikia wa. Jambo limeisha. Mimi ndo nakwambia ndugu yangu. Hii ndio Simba brother. Na ndio maana unapoelezea.